Nilikuwa sina uamuzi zaidi ya kufanya vile kwa sababu nyumbani nilikuwa sijafunga. Hata hivyo, wakati nikiwa napokea taarifa ya msiba wa mtoto, ni mimi ndo ambaye nilikuwa naenda kule hospitali na kuwachukua. Ila nilipokuwa nimefika njiani, ilibidi mwambie mke wangu atoe taarifa nyumbani kwa wazazi wake kwa kuwa walikuwa hawapatikani kwenye simu. Naam msikilizaji, kama nakumbuka maneno hayo ni katika sehemu ya 4 msimu wa pili, Nitarudi Mwanangu. Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji. Tulipoishia sehemu ya 4 mwishoni kabisa ni pale ambapo Lavin alikuwa anapeleka mishindo kwa zaidi dakika 10 huku akiwa anafanya haraka haraka bila hata kuchelewesha. Hatimaye alikuwa amejikuta anamwaga wazungu ambao walidondokea katika tupu ya Nyasato. Mungu wangu, Lavin, umemwaga ndani? Nyasato aliuliza kwa sauti huku anaingiza kidole katika tupu yake, majuto yakianza kumrudia sielewe anafanya jambo gani. Hata hamu ya kuendelea kufanya mapenzi ilimuisha. Kichwa chake kilianza kufikiri kuhusu kupata mimba. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 5. Mtunzi ni Sam Dafu, director weni ndo ambaye nakusimulia mkasa huu. Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya S Mix hapo mpaka mwisho kabisa msimu wa pili. YouTube channel ya Simulizi Mix na kuletea simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho kabisa wa msimu wa pili. Tutakuwa na msimu wa 3 pia ambao pale ndani ya S Mix hapo upo tayari. Kilichojiri msikilizaji, nitakujibu, nitakujuza vizuri kabisa. Hicho ni kwamba jukumu kubwa la kumweka sawa Nyasato lilikuwa liko chini ya Lavin ambaye alikuwa ni kama alivyozaliwa, huku mashine yake ikiwa inapoza injini ambayo ilikuwa imechemka kwa zaidi ya dakika 10 za vurugu mechi. Alimtazama Nyasato ambaye alikuwa amejinamia tu usoni akiwa anaona aibu, hata uwezo wa kumtazama Lavin alikuwa anashindwa kabisa. Kichwa chake kilikuwa kinawaza mambo mengine kuhusu tukio ambalo lilikuwa limetokea muda mfupi nyuma. Sasa kama kamwagia ndani, si nitapata mimba mimi? Sijui ndo ataikubali au atakataa, hata sielewi jamani. Sijui hata nifanyaje mimi. Aliwaza huku machozi yakaanza kumlenga. Lavin akamsogelea kisha alikaa kwa nyuma yake na kumtekenya kidogo, hali ambayo ilimfanya Nyasato asogee kwa pembeni kama alikuwa hataki hivi. Oh Nyasato, unachukia au ndo unaogopa kupata hiyo mimba uliyokuwa umeisema? Aliuliza Lavin kwa sauti ya mahaba kidogo, kwa anamng'ata Nyasato sikio lake la kulia. Msisimko mkubwa ulikuwa katika mwili wa Nyasato ambaye aligeuka na kumwangalia Lavin kisha akasema, kwa nini hatujafanya na kondom? Vipi kama nikipata mimba je? Swali lake likamfanya Lavin atabasamu kidogo kisha alisimama na kushuka chini ya kitanda. Alitembea tembea kwenda kulia na kurudi kushoto. Alionekana ni mtu ambaye alikuwa ana furaha hivi katika uso wake kisha akasema, sasa kama nitapata mimba, labda uamue kunipiga kwa taarifa za uongo, ila kuhusu mimba sahau. By the way, kuna dawa inaitwa P2. Hii hapa una meza ndani ya masaa 48 hadi 72 mara baada ya kufanya mapenzi. Alieleza akamrudia Nyasato na kumpiga busu katika paji la uso wake. Afu baada ya hapo Nyasato akauliza, okay. Baada ya hapo mimba hutoweza kabisa kushika tena, maana inakuwa imeenda kufumua kila mbegu ambayo inakuwa imeingia. So usijali, tunaweza kuendelea na game, ila kuhusu mimba hilo sawa kabisa, okay? Lavin alimtoa uoga Nyasato ambaye alianza kurudisha matumaini huku akiamini kwamba mara baada ya kutoka pale atameza P2 ambazo zingeweza kumsaidia kutokupata mimba. Nyasato alikubali na mawazo yale bila hata kuangalia wala hata kuwaza kuhusu madhara ya umezaji wa dawa hizi. Mambo yapi ya kuzingatia kabla ya kumeza au baada ya kumeza, na nani ambaye alikuwa anatakiwa kumeza au hatakiwi kutumia dawa hizi? Yote yalikuwa ni 9. 10 lilikuwa ni suala la ukimwi ambalo katika kichwa chake hata kuliwazia kabisa. Laiti kama angetambua kwamba P2 madaktari wanashauri nini ili uweze kumeza, basi hata singethubutu kubali kuingia katika mtego ule. Kama inavyoeleza madaktari kwamba P2 kifupi chake ni Postonia 2, ni dawa ambayo inatumika kwa dharura tu. Vidonge vya P2 havitakiwi kutumika kama njia ya mara kwa mara kuzuia mimba. Kufanya hivi ni kuandaa madhara katika mwili wa msichana na huenda hata ikaharibu kabisa mfuko wake wa uzazi. Vidonge vya P2 vinatakiwa kutumika tu endapo njia zingine za kuzuia mimba zimefeli. Kwa mfano, kondomu kupasuka katikati ya tendo, au umefanya tendo na kusahau kuvaa kinga na upo kwenye siku za hatari. Hii utaifanya pale ambapo panabidi na sio kufanya mara kwa mara. Vidonge hivi vinafanya kazi kwa kuweza kuzuia yai kupevuka wakati wa mzunguko wake wa hedhi. Pia P2 inafanya ukeuke wa ukweni kuwa mzito sana na kufanya mbegu kushindwa kuogelea kwenda kwenye yai. Kazi nyingine ya P2 ni kubadili ukuta wa mji wa mimba ili kuweza kuzuia mimba kujishikiza. Maelezo machache ambayo Nyasato alikuwa ameyapata kutoka kwa Lavin, alihisi kwamba amemaliza kila kitu ndani ya moyo wake, akajisemea, hapa nitakuwa nanunua za 200,000 naweka ndani. Baada ya hapo ni kutengeneza hela tu. Nitakuwa malaya wa kutupwa. Kwanza hakutakuwa na mimba. Mbona raha hivi? Kumbe ndo maana Gladi hajawahi kabisa kupata mimba kwa kipindi chote hichi. Basi sawa, kuna shida. Alimgeuka tena Lavin na kuruhusu mdomo wake kupata busu jingine zito ambalo liliwarudisha tena uwanjani kwa mara ya pili Nyasato akifuta wazungu kwa kutumia shuka ambalo lilikuwa lipo kitandani. Penzi motomoto, penzi shatashata, penzi kachumbari lilikuwa linatengenezwa na watu wale ambao wote walikutana mara moja na kila mmoja alikubali kumvulia mwenzake nguo, huku Nyasato akifanya kwa lengo la kupata hela na Lavin akifanya ili kujiburudisha tu na kupunguza hamu ya mwili. Wakaendelea kufanya hadi pale mshindo wa pili ulipopatikana, ndipo walipoamua kupumzika ili wakiamka tena shughuli ya kumtafuta mshindi iendelee katika uwanja ule ambao ulishuhudia mapambano mengi ya watu tofauti tofauti, huku shuka zikificha siri kila kukicha. Upande wa Beti aliendelea kuuza chakula huku akiwa na Janet. Kwao walikuwa wanachapa kazi tu huku akiwa wanauza kama ambavyo mama yao alikuwa anauza. Kwa waligeuka kama sehemu ya kuziba pengo la Nyasato ambaye alikuwa yuko hospitali. Wateja mbalimbali wakaendelea kula huku wengine wakiondoka na wengine pia walikuwa wanaingia kupata chakula. Janet alikuwa ni mtoa vyombo huku Beti alikuwa ni mpishi pamoja na mpakuaji wa chakula. Wakaendelea kuwahudumia wateja mbalimbali. Ghafla alikuja mzee ambaye alipenda kusikiliza redio muda wote, kisha alikaa katika benchi na kuagiza chakula. Kasema anataka nini yule? Aliuliza Beti kumwangalia Janet. Wali maharage. Sawa. Ngoja basi nimwekee hapa, maana ukichelewa tu ataanza maneno yule. Beti alisema, kisha akaanza kuandaa chakula. Na kanavyoongeaga tu hapo ese ataanza mambo yake ya siasa hapo, waga hata sipendi kabisa. Alisema Janet huko akiwa anamwangalia yule mzee. Mzee aliendelea kusikiliza redio huku masikio yake yakiwa yanawasikiliza vijana ambao hawakuacha kujadili mambo mbalimbali ya viongozi. Jamaa mshamba tu, hana sifa ya uongozi, taifa limemshinda kabisa, aachie tu. Aachie kiti aone kama watu hawataleta maendeleo katika ile taifa. Alizungumza mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa amevaa nguo yenye ukaki ndani yake. Bwana, hili taifa sio la kulizungumzia hovyo. Nawaambieni, oho. Alisema kijana mwingine ambaye alimwangalia mzee kisha alimeza funda kubwa la mate na kusema, nyinyi kuteni tu mnataka tu maendeleo ya kweli mfe. Yaani mnataka kuingilia maslahi ya watu hapa. Nchi na wenyewe hii. Kauli ilimfanya mzee atabasamu kidogo huku akiwa anapokea chakula kutoka kwa Janet kisha akasema, napenda vijana kama ninyi ambao mnaongea kuhusu nchi. Ila kuweka uoga mbele, hapo ndipo ambapo mnapokwamaga sana. Aliweka kituo kisha aliongeza sauti ya redio yake. Rais leo ameelezea kuhusu kukua kwa uchumi katika taifa letu. Amezungumza hayo kupitia sikukuu ya uhuru inayofanyika kila Disemba 9, ambapo kwa mwaka huu kilele chake kilikuwa kipo jijini Mbeya. Sauti ya mtangazaji katika redio ikasikika. Miaka 60 ya uhuru, mambo bado ni yale yale tu, hakuna mabadiliko yote yale. Mzee alizungumza huku akiwa anazima redio na kuangalia vijana ambao walijiweka sawa kumkabili mzee. Ushaanza mambo yako kukosoa kosoa tu, kama unaona kwamba hakuna mabadiliko au maendeleo. Ni wewe tu, ni wewe. Ila mabadiliko yapo na mimi nayaona kabisa. Kijana ambaye alivaa shati la kaki alisema, unayaona matatizo gani ambayo yanaendelea katika taifa hili hadi leo? Mzee aliuliza swali ambalo lilikuwa la kimtego hivi. Matatizo yapo mengi tu, kuna rushwa, utawala mbaya, hakuna ukweli na uwazi, umeme haupo ingawa upo tu, ili miradi haikamiliki kwa wakati. Bwana, ni mengi, usituchoshe, ila jua kabisa kwamba maendeleo yapo. Kijana aliyekuwa amevaa shati la kaki akasema, sikatai, ila mimi nimedumu hapa na miaka 60 hiyo ya uhuru. Kwa hiyo najua kabisa ninachokisema. Mzee aliongea kisha alianza kula huku akiwa anaangalia kushoto na kulia. Ngoja nile nishibe, alafu nianze kuambia kwa nini nasema hivyo. Aliongeza kuzungumza kisha alikula chakula hadi pale ambapo alikuwa amemaliza na kuendelea kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu maendeleo kwa vijana wale. Miaka 60 ila bado matatizo ni yale yale. Kilichotokea ni mabadiliko tu ya kimazingira yanayotokana na asili na sio yanayotokana na mfumo wa uongozi wa nchi chini ya wananchi, kama ambavyo vijana wangu hapo mnavyokuwa mnawaza na kuhisi mabadiliko ya kimazingira ni sehemu ya kimaendeleo. Kuna sehemu tunakwama, Yaani tunafika na hatujui kabisa kwamba tunaelekea wapi. Kazi yetu ni kuigaiga tu bila hata kujua wapi ambako tunaelekea. Binafsi napendelea kwamba mapinduzi ya kweli yalikuwa yanahitajika ili kuweza kuleta mabadiliko ya kweli, na sio kufanya mabadiliko kila siku ili hali kwamba mabadiliko sio sehemu ya maendeleo. Endapo kama ukipuuza mapinduzi, vinginevyo tutafika miaka 60 mingine bado watoto wetu wataendelea tu kukopa kwa wazungu. Nasema mapinduzi kwa sababu mzungu katika maisha yake kuanzia sehemu ya uchumi, siasa, sijui jamii kote alifanya mapinduzi. Hakuna ambako alikuwa ameanza na mabadiliko kama sisi tulivyokuwa tunasema. Hivi miaka 60 yote tumeshindwa kabisa kuzalisha hela za kutosha na kujengea uchumi wa kwetu wenyewe sisi wenyewe bila kukopa. Ulishawahi kusikia bilionea gani ambaye anakopa duniani? Wale hawakopi kwa sababu wanajua kabisa madeni yanarudisha nyuma maendeleo. Ila niambie, ni nchi gani katika bara letu ile lina uhuru wa miaka 60 na limeshindwa kukopa? Je, kuna maendeleo hapo kama kila mwaka deni linaongezeka? Yaani tutafika miaka 60 mbele ila bado watoto wetu wataenda kusoma kwa mzungu na kuacha majengo yetu hapa. Wakirudi huku wanakuwa ni mafisadi, hawana tena uzalendo kama ambavyo walikuwa baba zao. Tukubali tukatae, kinachofanya tusiwe na maendeleo wala mabadiliko ni hii tabia ya kumpa mzungu watu wenye akili, alafu sisi tunabaki na mazoazoa. Kama ilivyokuwa viongozi waliopo sasa hivi, wote wamesoma kwa mzungu na kuja kutawala Afrika. Basi ndivyo miaka 60 ijayo viongozi wetu bado watakuwa wanatoka kwa mzungu na kuja kutawala Afrika, tukiamini kwamba ni sehemu ya vizazi vyetu, kumbe ni kama baba zao wanaoongoza sasa hivi. Wanaruhusu kuingia kwa madawa ya kulevya airport, kuingia kwa silaha kila kukicha, silaha ambazo zinamwaga damu barani kwetu. Na hii wanafanya makusudi kwa sababu hawana nguvu ya kusema mbele ya mtu ambaye alimpa madaraka. Ni lazima wanaoruhusu kuuzwa kwa mali kama migodi wanaruhusu kuingia katika mikataba isiyoeleweka. Itafika miaka 60 mingine bado watoto wetu watasumbuliwa na njaa, uhaba wa chakula, bei mbovu ya mazao, mfumo mbovu wa elimu, mfumuko wa bei za mafuta, kukithiri kwa nguo za mitumba pamoja na mambo mengine kabisa ambayo yapo tangu enzi na enzi. Hizi sasa ni akili au matope? Hadi hapo simeona kabisa kwamba hakuna mabadiliko katika miaka 60. Hamjanielewa? Basi namaanisha hivi, itakuja miaka 60 mingine mbele, ila bado watoto wetu watalia kilio cha kukatika kwa umeme, ubovu wa barabara, ubovu wa mikataba na uwekezaji katika rasilimali zetu. Yaani kila siku miradi ya Waafrika inaishia tu katikati, sijui miradi ya mabwawa ya umeme kama hapo Msumbiji, Kongo, Somalia. Yaani shida tupu. Unakuta kiongozi huyu anaanza, yule anarudisha tena au kusimamisha, ili mradi tu kila mmoja apige hela. Hiyo miaka 60 ya mbele msishangae kuona bado watoto wetu watachukiana tu kisa wametofautiana majina. Yaani John na Gift hawampendi Yusufu na Zawadi. Kisa tu ni za kimapokeo. Hata kwenye ajira itakuwa tu hivyo hivyo, wataendelea kupeana tu kwa udini. Haya, kuna mabadiliko gani hapo? Kama mimi ninapokuwa nasema kwamba hakuna mabadiliko, basi ndivyo ambavyo ninyi mkiwa hai, basi miaka 60 mbele mtakuja kuambia watoto wenu kuhusu hali na matatizo yale yale ambayo tunakuwa tunaongea sasa hivi. Okay, acha niwe muungwana tu kwa kuweza kuhamisha watu kutoka nyumba mbovu na kuwaonesha nyumba nzuri ya kuishi. Hebu tujadili mfumo wa siasa ya Afrika na maendeleo yake, na sio siasa tu za mtu mmoja mmoja tu kama wengine ambavyo wanafanya. Mada iliyopo mezani ni kipi tukifanye ili miaka 60 ijayo Afrika waondokane na matatizo yaliyopo, waondokane na njaa, ufisadi pamoja na mambo mengine kabisa ambayo yanaendelea kuliweka bara la Afrika katika wakati mgumu sana kila kukicha. Kila kitu kinahitaji fikra, hasa linapokuja swala la ukombozi, na hapa ndipo wengi tunakuwa tunakwama. Huenda tulikuwa tunahitaji kufanya ama kuleta ukombozi kwa wengine, lakini njia ambayo tunaitumia si sahihi. Kwanza, hatuna uelewa kuhusu ukombozi wa Kiafrika na uwaga unachukua muda gani hadi kuweza kumkomboa mtu kutoka katika kifungo. Wakati mzungu na Mwarabu anakuja kupandikiza dini yake katika bara letu, alilenga watu muhimu ambao alikuwa anataka kuwakomboa kifikra. Kama wanavyosema hapa, alitumia njia nyingi sana. Kila aliyekuwa anapinga kuhusu Kristo au Uislamu walimuua. Wanawake waliachwa huru na kupandikizwa dini kwa kuamini wao wana uwezo mkubwa wa kutohoji kuliko hata wanaume. Walijikita zaidi katika elimu kwa kukusanya vitabu vyetu na kuleta vya kwao, jambo ambalo liliwafanikisha kutudanganya kama sisi hatukuwa na elimu. Walidili na kizazi kinachokuja, yani baada ya wao kuondoka ndio wataweza kutambua Ukristo ama Uislamu. Nadhani kila aliyekuwa humu Hakuwepo enzi za utumwa au ukoloni, lakini madhara yake anayapata ya hasa katika udini. Ndio maana wazee wetu ukiwaambia mimi sina dini atakupinga, na huenda hata akakuona kwamba ni mkorofi kwa sababu yeye ni Muislamu au Mkristo, anaamini katika hilo. Wakaribu elimu ya matendo kwa Mwafrika kutoka kwenye kutengeneza kisu kwa kutumia chuma na moto hadi kuwa mtumwa, na waliobisha walichomwa moto, wengine waliuawa na kuweka kama mfano. Yote haya yalifanywa na mzungu ndani ya karne zaidi ya 7 zilizopita, ila madhara yake tunaona mpaka leo kwa kumfanya Mwafrika kuwa ni tegemezi, na wamefanikiwa katika hili. Leo tunategemea Mwarabu au mzungu hadi katika kutuandalia viongozi wetu, tunamtegemea mzungu hadi katika maeneo ya ibada, uwekezaji na maeneo mengine yote. Turudi katika mada. Sisi kama Afrika tunahitaji kuweza kuwakomboa wenzetu kwa kutumia njia zipi? Na tutaanza kwa kizazi gani? Je, ni chetu ambacho wengi ukimwambia Yesu ni Mungu wanakupinga, au ukimwambia Uislamu si dini ya Mwafrika wanakupinga? Na tunaanza na vizazi vijavyo, yani watoto ambao watazaliwa miaka 50 mpaka 100 mbele. Wakitupinga wana haki, maana walipokuja wazee wetu wote waliuawa, huku wakiamini kwamba hadi kufikia miaka 60 mbele hakuna mtoto ataitwa mwanajua mwanamwezi au nyasikio ya ogi. Wote wataitwa Yusufu, Jabri, Idrak, sijui Ethan, Jesus na majina mengine. Halafu tulivyokuwa wajinga, utasikia tukisema mimi mwanangu simuiti jina la kizee, nampa majina ya kisasa hivi. Sawa, jiulize ile James la sasa hivi au Elizabeth la sasa hivi. Sila tangu na tangu kipindi cha uongozi wa kifalme huko Ulaya, mmeona faida za kuanza vizazi vya miaka 100 mbele. Sasa tujiulize, kama tunaanza na watoto, je, tunatumia mbinu gani na tumepanga hadi lini tutakuwa na vitabu ambavyo vitaingia mashuleni ili kuweza kuwafundisha watoto wetu kuhusu ukuu wa Mwafrika, kuhusu salamu za Kiafrika, kuhusu ni nini Mwafrika anatakiwa kuabudu, kuhusu ni wapi Mwafrika anatakiwa kwenda kufanya maombi. Na vipi kama serikali ikikataa vitabu vyetu, tutatumia mbinu gani kuweza kuwakomboa wengine? Lazima tukubali kuwa ni ngumu kuweza kumkomboa mtu ambaye akili yake imekuwa addicted na jambo fulani, lakini ni rahisi sana kuweza kulinda kizazi chake na kukipa maarifa. Lakini maarifa ni vitabu. Lakini mabadiliko gani endapo kama kila siku tutakuwa tunalalamika kuhusu tu vibaraka wa wazungu kuja Afrika kutawala na kufumua mizunguko yote ambayo Mwafrika ataipanga ili kuweza kujiletea maendeleo? Waafrika wenzetu wanageuka kuwa mapanyabuku. Swali ni je, Mwafrika mwenyewe amemwandaa lini kiongozi wake? Ni lini Mtanzania amempika Malawi kwa zaidi ya miaka 50 kisha akampa kipawa aende akatawale Malawi ili kesho kuwe na umoja? Lini tutapika viongozi wetu ambao watakuja kutawala hapa baadaye? Na kama bado tutafanya lini, au ndo tukubali tu mzungu aendelee kupandikiza watu wake ambao wanatudumisha maendeleo yetu? Tuko nyuma ya muda. Mzungu kila mwaka anapika intake mpya ya viongozi ambao wataitawala Afrika miaka ijayo, na intake itaingia kwa mkupuo madarakani na hakuna ambaye atapinga pindi watakapokuwa wametoa amri. Swali ni je, sisi tumepika lini au tutawapika lini watoto wetu ili waje waingie madarakani kwa mkupuo? Na hapa tutapata timu nzuri kabisa ya kujenga United States of Africa, ndoto ya Gaddafi, Nyerere na Kwame Nkrumah. Na sio hivi ambavyo tunavyokuwa tunadhani eti mmoja asome Makerere, mwingine asome Harvard, alafu eti tuzani kwamba eti wataleta United States of Africa. Tusahau. Yaani ningelikuwa mimi natoa hotuba ningewaambia wananchi kwamba tusirudie makosa ambayo viongozi wetu waliopita wakipambania Afrika walikuwa wameyafanya. Si watusi, lakini tunapaswa kujifunza kupitia wao. Wenzetu walihitaji kutukomboa, lakini walisahau katika kujenga muhimili imara kwa kizazi kijacho. Badala yake walijiegemea wao tu wenyewe. Wakati wao wanapambana na mzungu, mwenzake alikuwa anapambana na watoto ambao hata karanga zake hajala. Walipokufa viongozi wetu, tukazaliwa sisi. Tumekuta kila kitu kipo under control by white men na wazungu. Je, na sisi tupambane na mzungu au tujenge chuki kwa mzungu kuanzia sisi hadi kizazi chetu? Vyema, tujenge chuki hadi kwa vizazi vyetu, ili watakapokuwa wamesikia neno mzungu Wasimtambue kama mshikaji wao, bali ni mwizi anayeharibu Afrika. Kuna mengi ya kuyajadili. Ila vijana, ngojeni kwanza niwaambie kitu. Ni kwamba rafiki bora ni yule ambaye asiyetoa pole pindi ambapo unapokuwa umepata na tatizo, bali ni yule ambaye anakuambia tayari hili hapa limeshatokea, kwa hiyo tunafanyaje? Na sisi tunafanyaje ili kuweza kuikomboa Afrika, na sio kupeana tu pole brabra za hapa na pale zitakazo hazitukomboa. Badala yake ni kwamba tutakuwa tunazidi kukwama kila siku. We need to write a books kuhusu Afrika. Tunahitaji kuprovide athari za kutoweka mikataba wazi tunayokuwa tumeingia na wazungu, maana inakuwa ni sawa na ile ambayo inakuwa imesainiwa na Chifu Mangungo, na mwisho wa siku unakuta mtu anachukua uwanja wa ndege bila hata kujijua. Inaonyesha kabisa kwamba hatujifunzi kupitia historia, ingawa tunafundisha watoto wetu. Haya matatizo yaliyopo sasa hivi kama upungufu wa ajira, ukosefu wa maji, umeme pamoja na uwekezaji mbovu kutoka kwa watu wenye hela, ni sisi ndo ambayo tumeyataka. Baba zetu walio kwa kipindi cha uhuru, wao ndio ambao wanatakiwa kujua Tanzania au Sudani baada ya miaka 60 mbele itakuwa na watu wangapi. Wataanza lini kuboresha miundombinu? Watengeneze njia gani ya kuweza kuboresha maeneo ya elimu? Lakini haya yote yalitokana na kukosa fikra sahihi za ukombozi kwao. Delaying kwenye kuchukua maamuzi ndio ambayo iliyopelekea huko. Ukombozi unahitaji anayekomboa kufa na njaa ili atakayekombolewa kuweza kula, lakini haikuwa hivyo. Mkoloni alipoacha nchi zikiwa ziko huru alishajua kwamba atawaongoza vipi, kwa kuwa tayari alishachukua fikra zetu na kutuachia zake. Na sasa anatutesa nazo kwa maana ya fikra zake. Hatuwezi kutumia sababu inayotufanya kila siku kuweza kugombana. Kila siku tunabomoa kile tulichokianzisha na kujenga kipya. Kwa kifupi ni kwamba tumekuwa ni kasuku. Anyways, tutawafundisha vizazi vyetu vile ambavyo ninyi hamkutufundisha, na tutarudisha kile ambacho ninyi mlikipoteza. Hebu mie nishashiba, hata kama wakinipiga nitatapika nilichokula, alisema yule mzee huku akiwa ananyanyuka na kuondoka katika eneo lile, huku akiwacha vijana wakiwa wamepigwa na bumbuazi. Wazee kama hawa sijui waga wanajifungiaga wapi ese, alafu ukiwaona hawafanani kabisa na wanavyokuwa wanaongea, alisema kijana aliyekuwa amevaa shati la kaki huku akiwa anamuita Janet na kumpa hela ya chakula akimlipia na mzee ambaye alikuwa ameshasahau kabisa kulipa. Tukija upande wa Lydia, alikuwa amerudi nyumbani kwake kutoka kwa Hemedi ambako hakufanikiwa kumkuta Gift, kitu ambacho kilimuumiza sana kichwa. Kila alilowaza lilikuwa haliji akilini. Aliangalia saa yake ya ukutani, ilikuwa ni saa 5 usiku. Akili ya kwenda hospitali ilimpata. Aliamua kumpigia simu rafiki yake Saliha ili kumuuliza kama alikuwa yuko hospitali ya Mara. Uzuri Saliha siku ile alikuwa yuko kazini, ilibidi aanze kufunga safari ya kwenda Bugando usiku ule kwa nguvu ya mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa mtoto. Alipanda katika gari na dakika 20 mbele alikuwa yuko Bugando katika ofisi ya Saliha. Umesema mtoto amefanana na mimi? Aliuliza Lydia huku akiwa anamtizama Saliha. Yaani ni copy the right. Ni wewe kabisa. Hadi kutabasamu. Alisema kwa kianza kunyanyuka ili kumpeleka katika chumba ambacho GE alikuwa amelazwa. Twende sasa, Saliha alisema na Lydia akamfuata. Mguu wao ulisimama katika kitanda ambacho GE alikuwa amelazwa. Kwa bahati nzuri naye aliamka na kufumba macho yake ya kuamini kumwona mama yake ambaye alikuwa amepotezana naye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Alijaribu kuamka ili amkumbatie, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Maumivu makali yaliendelea kutanda katika mwili wake na kumkumbusha kwamba bado alikuwa na wakati mgumu wa maumivu, wakati ambao haukujulikana utaisha lini. Pindi alipomwona mwanae yupo katika hali mbaya, macho yake yalishindwa kabisa kuhimili vishindo vya maumivu ambayo alikuwa nayo ndani ya mwili wake. Alijikuta kana anadondosha machozi ambayo yalidondokea shuka ambazo zilikuwa zipo katika kitanda. GE naye macho yake yalidondosha machozi. Alitamani kumweleza matatizo ambayo yalimtokea nyumbani kwao mara baada ya yeye kutoka. Alitamani alau hata masikio yake yafunguke ili asikie sauti ya kilio cha mamake, lakini alishindwa kufanya hivyo. Badala yake machozi ndo ambayo alikuwa amebeba vitendo vya maumivu ambayo alikuwa anayapitia. Usilie Lydia, inatosha. Unamtengenezea mtoto maumivu sana. Mwenyewe unaelewa kabisa hizi hali zinavyokuaga, alisema Saleh akijaribu kumshika Lydia ambaye hata hakuwa yuko mahala pale kihisia. Ndani ya moyo wake alikuwa anawaza namna ambavyo angemfanya mke wa Hemedi pamoja na Hemedi mwenyewe. Alitamani kulipa maumivu ambayo anapitia GE kwa watu wale wawili ili hata nao wapate ganzi ya maumivu katika maisha. Gift, Jiji, Fti, ona hata jina lako tu linanipa ukakasi kabisa kulitamka mwanangu. Nashindwa hata kutamka vizuri kwa sababu najua hayo yote ni makosa yangu. Ni makosa yangu Gift. Ni mimi ndo ambaye nimekosea, kwa sababu laiti kama ningeweza kubali uondoke na mimi au hata nikufuate tu, haya singetokea, ila kuahidi mwanangu, Madi atalipa, wote wawili watalipa, hata usijali. Lydia alisema huku akiwa anamshika mkono GE na macho yake yakidondosha mchozi kweli kweli. Tuna maswali matatu kama kawaida kujiuliza hapa katikati ya sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Nyasato anaingia katika vita yake na P2. Je, itakuwaje? Atafanikiwa kudumu nazo ama la? Kasema ananunua za 200,000, akipiga tu mashine anapiga P2 kila siku, hata ajui kwamba mimba na siku zake za kuingia sio siku zote. Haya bana. Okay, ni swali la pili. Betty anaendelea kuuza chakula, lakini je, ataweza kuhimili mikiki mikiki ya vijana? Lydia anaenda kukutana na mtoto wake. Je, itakuwaje? Mwisho upande wa upendo Kani Joel Hemedi, wengine hatujaangalia bado, lakini bado nao wanakisanga mbeleni. Ngoja tuone kwaje. Bado tupo katika sehemu ya 5 msikilizaji. Mambo yanazidi kunoga. Lydia alala hospitali hadi asubuhi ilipambazuka. Kijua kichanga kilimwamsha, naye alikubali kuamka huku akikumbuka ni wapi alikuwa amelala. Lengo la kulala kwake lilikuwa ni lipi. Hakuona kama alitakiwa kuwa katika eneo lile bila kufanya kile ambacho kilimleta tangu usiku wa siku iliyopita. Alienda kwa Saliha. Alimkuta Saliha akiwa anatoka kumhudumia Gift. Alipofika katika ofisi yake alizungumza naye kuhusu hali ya Gift na alimueleza jinsi ambavyo anaendelea. Kidogo maendeleo yake yalikuwa yakimridhisha, jambo ambalo lilimfanya aweke tabasamu katika uso wake, huku akimuomba wazungumze na Manyasato ili wapate kujua ilikuwaje hadi mtoto alikuwa yupo kwake. Kwa kuwa Saliha alipanga kumsaidia rafiki yake, hakuona sababu ya kukataza wazo lile, ingawa alikuwa amechoka kutokana na uchovu, lakini alifanya kwa mapenzi yake, huku huruma kwa Gift ndo ambayo ilikuwa inamsukuma zaidi. Aliahirisha safari ya kurudi nyumbani kwake, badala yake aliamua kumsaidia Lydia ili waweze kujua nini hasa kilikuwa kipo sababu ya Gift kwa mikononi mwa Mama Nyasato na sio Hemedi kama ilivyokuwa mwanzo. Wakaelekea hadi katika wodi ambayo Mama Nyasato alikuwa amelazwa. Walipofika, Salih alimtazama kwa muda kidogo akitafakari wapi aanzie. Macho yake yalimuona Mama Nyasato akiwa anajiamsha na kukaa na kutaka kukaa kitandani, ilibidi amsaidie. Siku hii afya yake iliimarika zaidi tofauti na siku iliyokuwa imepita. Hata vidonda ambavyo vilikuwa vipo katika mapaja yake kutokana na mapunye vilianza kusinyaa. Muonekano wa mwanamke ulikuwa katika mwili wake, hata tabasamu ambalo lilipotea siku mbili tatu zilizopita likarudi. Naye aliangalia akina Saliha kisha akajikolesha kidogo kama anataka kuzungumza jambo hivi. Inaonyesha kwamba umeamka muda, alafu nilishindwa hata kuja kujulia tu hali. Nilikuwa kwa mtoto muda wote. Unaendelea lakini mgonjwa wangu? Aliuliza Saliha huku akiwa anamsogelea mamake na Nyasato na kumshika kichwani. Naendelea vizuri, vipi kuhusu mtoto? Aliuliza Manyasato ambaye aliamsha mtazamo wake wa macho kutoka kwa Saliha hadi kwa Lydia. Alimtazama kwa zaidi dakika mbili hivi bila hata kupepesa macho. Alimwangalia kuanzia pua, macho, masikio hadi mdomo wake. Aliona sura ya GE ikiwa katika uso wa Lydia. Hadi alipatwa na wasiwasi, alitamani hata kuuliza, lakini alihisi ni kama vile atakuwa na kiherehere, ikabidi anyamaze. Kafanana sana na GE au ndo mama yake nini? Alijiuliza ndani ya moyo wake kabla Saliha hajaongea. Samahani mama. Saliha alianza kuzungumza huku akiwa anakaa kimya ili kutafuta njia sahihi ya kuweza kumwingia Manyasato. Bila hata samahani dokta. Okay, asante. Mimi naitwa Saliha na huyo hapa ni daktari mwenzangu. Anafanya kazi hapo sekretari kama ulishawahi kupasikia. Ndio, nimewahi kabisa kupasikia na kufika pia. Aliitikia Manyasato kisha alimtazama Lydia ambaye alimeza funda kubwa la mate. Anaitwa Lydia. Ni mama mtoto mmoja hivi, ila kwa bahati mbaya mtoto wake hivi sasa hayupo na hajui ni wapi mpaka amekwenda, ila nilipokuwa nimeona ile mlio kwako, niona kabisa amefanana naye kabisa. Nikasema ngoja basi nikamuulize shogangu kama mwanae yupo kwake ama la. Naye akaniambia kwamba hayupo kwake. Hapa Saliha aliweka kituo kisha alimwangalia Lydia ambaye macho yake yalikuwa na majimaji hivi, huku yakitaka kutoka yasiweze, kisha akaendelea. Kama utakuwa unakumbuka jana, sijui ni juzi vile, uliwahi kuniambia kwamba GE hakuwa mtoto wako. Sasa unaweza kunisaidia kwamba ni mtoto wa nani au mtoto wa ndugu yako? Au imekuwaje hadi akawa yupo kwako? Aliuliza Saliha.
Masikio ya Lydia yalikuwa ametega vyema kabisa kusikiliza jibu la Mama Nyasato, huku moyo wake ukimpiga mara mbili ya mwanzo. Du du du. Mwili wake haukuacha kutetemeka huku dua kila baada ya sekunde ilikuwa inapita katika kichwa chake. Chonde chonde, sema sio wako. Sema sio wako. Alijisema Lydia katika mwili wake kwa kana dodosa vidole vyake na kumtazama Manyasato ambaye alisema, nisiwe mwongo, binafsi sijawahi kumjua GE kabla ya wiki mbili nyuma. Ingawa niliwahi kumuona siku moja hivi akiwa anagombania chakula katika eneo la jalala ambapo huwaga anafanyia kazi, yani jirani kabisa na pale ninapokuwa nauzia chakula. Siku moja nakumbuka niliona watoto watatu wakiwa wameongozana. Wawili walikuwa ni wakubwa wa makamo hivi, ila mmoja alikuwa ni mdogo ambaye ni GE. Ilikuwa ni usiku wa saa 4 hivi kama sijakosea. Muda huo nilikuwa nafunga biashara zangu. Ingawa bado chakula kilikuwepo, muonekano wale watoto walitofautiana na watoto wengine. Wale walikuwa na maumbo ya watoto wa mbwa na hawakuchagua jalala la kula. Kila walipoona chakula ama gari la taka, basi walikuwa wanakimbilia kupata chakula. Watu wale walisogea hadi karibu na eneo ambalo nilikuwa nafanyia biashara zangu. Kwa kuwa walikuwa na njaa, hawakuacha kuniomba chakula na mimi nikawa nimewapa. Mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa alikuwa anaitwa Janet, alianza kunisimulia machache ambayo walikuwa wanapitia pale jalalani. Na mimi moyo wa huruma ukawa umenifikia. Nikamwangalia GE, kisha nikamwangalia Janet na Betty, nikasema ise, nitakuwa na ninyi hata kama sina makazi mazuri, ila nitahakikisha kwamba mnaishi na mnapata sehemu nzuri ya makazi. Basi tukawa tumeanza kuishi pale, na wakati huo GE alikuwa hawezi kuzungumza kama ambavyo mnavyomuona sasa hivi. GE alikuwa hawezi kuongea wala hana uwezo wa kusikia. Nilimchunguza vyema katika masikio yake, ni kama litobolewa hivi na sindano, na pia ulimi wake ulikatwa. Hayo yote sifahamu ni nani ambaye alikuwa ameyafanya, ila Janet aliwahi kuniambia kwamba kabla ya hapo GE alikuwa anazungumza na kusikia vizuri kabisa, lakini tatizo hilo la kutokusikia na kuongea lilianza mara baada ya kutoka jalalani, huku wakimbia matatizo ya watu ambao walikuwa wanawatafuta ili waweze kuwaua na kwenda Luchere kule. Sijui walikuwa wameenda kufanya nini huko. Ndio hivyo. Kwa mujibu wa Janet anasema kwamba huko alikokuwa ameenda na wenzake wawili, yani hadi yeye basi walikuwa wameunda watu watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Lulu, kulikuwa pia na Grace. Ile cha kushangaza ni kwamba hadi leo hao wawili hawajaonekana, na hata kati ya mtoto mmoja ambaye anaishi naye pale nyumbani yupo anamtafuta huyo Grace. Kwa bahati mbaya GE ndo ambaye anajua wapi wenzake wapo, lakini kwa kuwa hazungumzi wala hasikii, basi imeshindikana kabisa kuweza kuwapata, ingawa tunaendelea kuwatafuta. Manyasato aliweka kituo. Alimtazama Lydia ambaye alishindwa kuhimili maumivu katika moyo wake, aliamua kulia, naye Manyasato hakujali kilio chake, akaendelea kusimulia. Basi nikaanza kuishi nao huku nikiwa na mwanangu wa kike ambaye anaitwa Nyasato. Niliwatafutia shule wote watatu. Na Jira alikuwa anatakiwa kwenda kuanza kusoma kwenye shule za watu wenye mazingira kama yake. Lakini wivu kutoka kwa mtoto wangu ulimuingia, ambapo alituma vijana wambake GE, kitu ambacho walifanikiwa. Hiyo haikutosha, wakati narudi hospitali ni mwanangu huyo huyo ambaye alichoma nyumba yangu moto wakati GE akiwa yuko ndani. Na ndio ilikuwa ni sababu ya mimi na GE kuwa hapa tukigulia maumivu. Manyasato sasa aliweka kituo kikubwa sana. Masimulizi yake alimwacha Lydia katika kilio. Alijikuta akilia na kuchukia talaka ambayo alikuwa ameiomba kwa mume wake. Alijuta kwa nini alikubali kumwachia mtoto Hemedi ambaye hakuwa na matunzo katika maisha yake. Mimi ndo mama wa Gift. Mimi ndo mama yake mzazi ambaye nilimzaa Gift miaka 7 nyuma iliyopita nikiwa na baba yake. Tukamlea Gift na kumtunza katika mazingira mazuri tu hata kabla ya kuachana, lakini nashangaa kwa nini haya yamekuja kutokea mara baada ya kuachana na Gift wangu. Hana tena uwezo wa kusikia wala kuona. Jamani, Mungu kweli Gift mimi hasikii kweli Gift wangu? Machozi yalimdondoka Lydia huku kilio na kwikwi kikitaka kufukuzwa na kilio cha sauti, lakini kiligoma kutoka katika mwili wake na mwanamke yule ambaye uso wake ulikuwa unanuka machozi. Salih alibaki kimya tu akitafakari wapi aendeleze mada, kisha akamtazama Manyasato akasema, mama, kwanza hongera na umethibitisha ulimwengu na wanawake wote kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, vyema kumpenda. Hapo nakupa eko. Ila kwa kuwa wewe ni miongoni mwa watu wema, watu ambao sijaona wakipambania uhai wa mtoto asiyekuwa kwake katika ulimwengu, basi naomba unisaidie kitu mamangu, alisema Saleh. Kitu gani tena? Aliuliza Manyasato. Hatutaki kubeba mzigo wa lawama, ila imetubidi tu. Lydia ni rafiki yangu kama ambavyo nimekueleza hapo awali, lakini naomba nikapime mtoto wako DNA ili nijue kama ni kweli mtoto wa Lydia ama la. Lydia alieleza. Manyasato alikaa kimya ni kama alikuwa anafikiria kitu hivi. Alimtazama Saliha vizuri kisha akapeleka macho yake kwa Lydia na kumuuliza, siwezi kusema ndio au hapana kuhusu swala la mtoto wa nani ama la, ila naomba nimuulize binti yangu hapa. Aliweka kituo kidogo kisha akamtazama Lydia ambaye alifuta machozi na kujiweka sawa ili kulikabili ile swala la Manyasato. Mama yangu, huyo mke wako si baba mtoto wako anaishi wapi? Aliuliza Manyasato. Anaishi Mkolani. Ah, sawa. Sasa hakuna shida kuhusu DNA. Utapima. Na kama akiwa kwako mtamchukua, ila sharti tuandikishane kwa polisi kabisa, maana sitaki lawama. Na kama likiwezekana basi ni swala linatambuliwa kabisa na huyo mume wako. Asante mama, asante sana mama yangu. Yote hayo nimekubali, ilimradi tu kwamba nimpate tu mtoto wangu. Nimekubali mimi, alisema Lydia huku uso wake ukianza kurejesha furaha. Masharti yote ambayo alipewa na Manyasato kwake aliona ni rahisi sana, hakuna ambalo lilikuwa na ugumu. Aliwaza namna ambavyo ataongea na Hemedi, pia aliwaza kuhusu majibu ya DNA endapo kama yangesema sio mtoto wake, ila yote haya alijipa nafasi kwamba kila kitu kitaenda sawa. Akamtazama Sali ambaye alimtaka watoke nje ili wapate kuteta jambo. Shoga, umekubali masharti yote yale, mbona kama vile magumu hivi au? Aliuliza Saliha baada ya kufika nje. Hapana, labda hiyo DNA ikata, lakini kuhusu polisi hapo mbona ndipo ambapo napataka kabisa, maana lazima Ahmed atajibu mashtaka kwa nini alikuwa amemwacha mtoto mwenyewe. Lydia alijibu kwa kutoa simu yake ambayo ilionekanika kuita. Aliangalia, alipoona namba ngeni aliamua kupokea. Hey Lydia, sauti kutoka katika simu ikasalimia. Yes, nani mwenzangu? Kani, upo wapi? Mimi nipo nyumbani kwako hapa sijakukuta. Ah, unaje nyumbani kwangu bila hata kutoa taarifa? Okay, nipo Bugando mara moja but nakuja. Alijibu Lydia. Bugando, kuna nini tena au unataka kuomba kazi nini? Kani aliuliza. Nope. Mtoto wangu anaumwa, nimekuja kumtazama. Ah, okay, it's fine basi. Nitarudi kwako jioni, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Ni cha muhimu sana oh? Yes, muhimu mno. That's nimetaka face to face. Kani alisema huku maongezi yao yakiendelea kwa muda, kisha simu ilikatwa na Lydia akarudi katika mada yake ambayo alikuwa anazungumza na Saliha. Saliha alimwangalia Lydia kwa muda kisha alihema kidogo. Alitaka kumuuliza ni Kani gani ambaye alikuwa anazungumza naye, ila aliona kwamba alikuwa swali sahihi kwa wakati ule, aliamua kuendelea na mada. Kwa hiyo unataka Hemedi afungwe, si ndio? Ndio maana yake, kwa sababu najua kabisa ni yeye ndo ambaye amefanya haya yote, na kama sio yeye ni mke wake. Hebu jiulize, magari yote waliokuwa nayo pale kwao wameshindwa kabisa kumpakiza mtoto na kumleta kwangu. Ameshindwa kabisa kunipigia simu nikamfuata mwenyewe mtoto wangu. Haya yote ameshindwa, si ndio? Lydia aliuliza maswali ambayo hata Saliha mwenyewe alikuwa anashindwa kujibu. Badala yake alimtaka waanze taratibu za DNA. Jua lilikuwa limeanza kukomaa kidogo, hata kivuli cha mwanadamu sasa kilikuwa ni theluthi ya urefu wake. Bodaboda wanaopatikana Nyegezi kona waliona gari ikisimama pembeni mwa barabara, kisha alishuka Inspector Stay ambaye alisogea hadi karibu kabisa nao na kuanza kufanya nao mazungumzo. Mazungumzo yao yalichukua kama dakika 2 hivi, kisha bodaboda mmoja hivi akaondoka na inspector hadi katika gari. Pindi alipokuwa amefika ndani ya gari, Stay alikaa siti ya dereva na dereva bodaboda alikuwa amekaa katika siti nyingine ya upande wa pili. Kwa hiyo umesema kwamba Joel alikuwa na ukaribu sana na Lecho, si ndio? Aliuliza Stay huku akiwa anatoa simu yake na kuchezea kidogo. Ndio, ila sijajua kwamba walikuwa wanahusiana vipi, ingawa muda mwingi nilikuwa namkuta Lecho akiwa anaongea na Joel. Inaonyesha ni kama mshikaji alikuwa anamtongoza hivi. Bodaboda alijibu, fine. Na vipi naweza kupata hiyo namba ya Lecho kama utojali? Aliuliza. Da. Sema kale kademu aisee kanajishaua kisee yani, ila hii hapa basi andika. Alisema bodaboda huku akiwa anatoa simu yake. Bodaboda alitaja namba kwa ufasaha kabisa, kisha Inspector Stay akaandika huko akiwa anasoma tena ili kuhakikisha kama ilikuwa ni namba sahihi. Alipoambiwa ni sahihi, alimshukuru bodaboda kwa kumpa shilingi 10,000, kisha alisogeza gari kwa pembeni kidogo hivi, akasimamisha na kupiga namba ile. Simu iliita kwa zaidi ya sekunde 60 bila hata kupokelewa. Hata alivyopiga mara ya pili tatu bado ilikuwa alini ile ile, jambo ambalo lilimpa mashaka kidogo, lakini alijipa moyo. Aliamua kuelekea msibani kwa Joel. Wakati akiwa anakaribia, macho yake aliyatupa katika geti la nyumba. Alimuona mwanamke aliyekuwa amevaa kanga iliyokuwa imeficha umbo lake akitoka ndani ya geti. Mwanamke yule alisimama kidogo huku akiwa anachezea simu yake na kuweka sikioni. Ghafla simu yake iliita, naye alipoangalia aliona kwamba ni namba ya Lecho, akaamua kupokea. Yes, hello, alisema huku macho yake yakiwa yanamtazama yule mwanamke. Hello, sauti ya Lecho ikasikika na aligundua kumbe aliyekuwa yuko mbele yake ndio Lecho mwenyewe.
Aliamua kupiga honi kama kumshtua hivi. Lecho aliposikia sauti ya honi nasikika katika simu yake aligundua kwamba kumbe mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa yupo katika gari. Akaamua kulisogelea. Oh, naitwa Inspector Stay. Nadhani kwamba hatufahamiani but nimechukua namba yako na kitu nahitaji kunisaidia hivi. Alizungumza Stay mara baada ya kushuka katika gari huku akitoa kitabu chake cha kazi na kumuonesha Recho. Kitu gani tena hicho? Okay. Sio naweza kuingia katika gari kisha tukazungumza kama utojali. Okay, but usichukue muda mrefu eh. Alisema Lecho na alifungua mlango kisha aliingia katika gari. Mazungumzo yalianza huku inspector akitaka ushirikiano kutoka kwa Recho. Recho, Joeli alishawahi kutongoza? Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutoka kwa Inspector Stay kwenda kwa Recho. Ndio. Kwa nini unaniuliza hivyo? Nilihitaji kujua hilo kwanza, baada ya hapo ndo tuongee vizuri. Na vipi, ulishamkubalia? Sikuweza kumkubalia kwa sababu alikuwa na mke wake, niliona kwamba ni kama anataka kunipotezea muda wangu tu. Alijibu Lecho huku akiwa anatazama simu yake ambayo ilikuwa inaita naye aliikata. Okay fine, sasa hivi mke wake amefariki vipi? Akisema kwamba muoa wapenzi, unaweza kurudi kwake? Sijajua maana siwezi kusema ndio au hapana, lakini sikuwa na nia naye kwa sasa hivi hata kidogo. Recho alijibu mara baada ya kutafakari kidogo. Okay. Nimeridhishwa na majibu yako, naomba niingie katika hoja ya msingi kabisa na kwa nini nimekuita hapa. Jeshi la polisi lipo katika wakati mgumu sana wa kuchunguza kesi ya mauaji ambayo hadi muda huu tunaumiza sana kichwa na hatujafahamu ni nani ambaye amehusika katika vifo vya watu wote watatu. Jambo ambalo tumekaa kwa pamoja tukaona tuje na kitu hapa. Alieleza Inspector Stay kisha akamwangalia Recho ambaye alizungumza. Ni kitu gani hicho? Tuna mashaka kwamba Joel amehusika katika mauaji ya mke wake moja kwa moja, ingawa hatuna uthibitisho, lakini tumekaa na kutafakari tukaona tukutumie wewe katika kufanya upelelezi kwa kujua ni nani ambaye alikuwa anahusika katika mauaji haya. Alisema Inspector Stay kwa kumtazama Recho. Recho alikaa kimya kama anafikiria hivi. Kidole cha shahada cha mkono wa kulia kilikuwa katika mdomo wake, kisha kauliza, kwa nini mimi? Ni kwa sababu ndo mwanamke pekee Joel aliweza kumtongoza wakati mke wake akiwa yupo hai. Bado kuondoe tu shaka. Kama utakuwa unahofia usalama wako basi kila kitu kitaenda sawa. Lakini hata hivyo kuna zaidi ya milioni 20 hapa. Endapo kama zoezi likamilika. Niamini mimi. Inspector Stay aligonga msumari mwingine wa ushawishi kwa Recho ambaye akili kamluka kabisa baada ya kusikia milioni 20. Sio kazi ngumu kweli? Aliuliza. Sio ngumu, ila huenda itakuwa ni ngumu ukiweka hisia mbele kuliko kazi. Kwa kuwa unatakiwa utangulize kazi mbele naye aweke hisia kwako, hapo utafanikiwa. Kwa hiyo naanza lini kazi? Mara baada ya mazishi kupita, hapo ndipo utaanza kazi yako. By the way, gharama nyingine zote mimi ndo ambaye nitakuwa nashughulika nazo. Maongezi yaliendelea hadi pale ambapo Lecho alipoelewa ndio inspector alipotoka katika eneo lile, huku akimhakikishia kutoa ushirikiano wa kutosha Lecho. Baba Upendo, hivi una taarifa kama mtoto yupo kituoni wiki inapita sasa hivi? Ilikuwa ni sauti ya Mama Upendo ambaye alikuwa yuko sebuleni na mume wake wakiwa wanatazama runinga. Mama Upendo aliamua kumshirikisha mume wake kuhusu taarifa za Upendo kukamatwa na polisi na yupo kituoni. Taarifa hii aliipata wakati akiwa yupo kazini kwake. Mama Upendo alisikia sauti ya mke wake, alimtazama kwa muda kisha akasema, nimesikia tangu siku ambayo anakamatwa, yani ametudhalilisha ukoo wetu wote, ila acha dunia imfundishe, akitoka huko atakuwa na adabu. Kauli ikamchukiza Mama Upendo ambaye alikuja juu. Hey, yani uweze kuwa serious. Sawa, tunamchukia Upendo, lakini hii hapa ni too much. Imezidi sasa. Ona mtoto wake kafa. Hatujaenda kumzika, leo hii yupo kituoni, hata hatujishughulishi naye kweli mume wangu. Ilikuwa ni sauti ya Mama Upendo huku machozi yakianza kumlenga. Onge yake hata haikumfanya mume wake kubadilisha msimamo wake, ilikuwa ni kama chula tu alikuwa amepigwa teke. Kwa hiyo unataka kumleta muuaji humu ndani, si ndio? Yaani unataka kumleta ili aje tumalize? Aliuliza mzee. Hapana, ila ile ni damu yetu. Kuna raha gani sasa sisi kuweza kuangalia runinga hapa na tamthilia kama hii hapa ya Bikra ili hali kwamba mtoto wetu anakufa huko? Eh? Tuna tofauti gani kati yetu na hawa mabikra ambao wameingia misituni kisa tu tamaa ya hela? Nikuombe usinipande kichwani. Na kuomba usinipande kichwani, sawa? Si ndio huyo ambaye alikuja hapa na kutuambia kwamba sisi tulimwacha mtoto wake anateseka? Si ndio huyo ambaye alikuwa amepata mimba wakati yupo chuo, au umesahau mara hii? Sikia, kama unaamua kwenda kumtoa, wewe nenda tu. Sijui ndo ambaye utajifanya kwamba wewe kuweka dhamana sijui manini huko, ila kitakacho kukuta mimi sipo. Na kuambia hapo, sipo.
Alisema baba Upendo, kisha akanyuka na kuzima runinga. Yaani unakaa hapo unasema Upendo, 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 sijui umerogwa nini wewe? Unaacha kuzungumzia kuhusu gari ambayo imeingia mtaloni, tunaitoaje wanawake wengine bana? Alizungumza baba Upendo huku akiwa anamtupia remote mke wake. Gari kwani mimi nimelizaa? Liliingia leba wakati mimi nilikuwa namtoa Upendo. Bwana hebu na wewe nenda katoe gari, mimi nitaenda kumtoa Upendo wangu huko. Ile ni damu yangu. Nimeipambania, sio eti nianze kuiacha tu inateseka hata kama ni muuaji, ila siko hivyo. Maupendo alizungumza kisha kwa jazba alitoka mahala pale na kuelekea chumbani. Zilipita dakika 10 za kuoga na kujisafisha mwili wake, akajilemba vizuri kupitia dressing table, kisha aliweka vitu vyake muhimu katika mkoba wake na kutoka nje. Alikuta mume wake anaangalia nyumba, naye hakutaka hata kumsemesha, alimpita kama hamjui huku akitoka nje na kupanda bodaboda. Safari yake iligomea katika kituo cha polisi wilaya ya Nyamagana, ambako huko angeulizia kuhusu taratibu za dhamana na mambo mengine, kama ingewezekana basi arudi na Upendo nyumbani kwake. Hakika uchungu wa mwana ujuae mzazi. Kitendo cha Upendo kuwa mahabusu kwa zaidi ya wiki kilimfanya Maupendo moyo wake kufunguka na kuwa mweupe, hata chuki ambazo alikuwa nazo mbele ya mtoto wake zilimuisha. Alichokuwa anahitaji ni kumtoa Upendo katika mazingira magumu aliyokuwa nayo. Itaendelea. Basi tuna maswali matatu kama kawaida. Vipimo vinataka kufanyika. Je, ni kweli Gift ni mtoto wa Lydia? Okay. Inspector Stay anamtumia Lecho katika mishe zake. Swali ni je, atafanikiwa ama itakuwaje? Tuseme okay. Mama Upendo ameamua kujitoa kafara. Vipi, atafanikiwa kumtoa Upendo au hatofanikiwa? Mwisho vipi upande wa Upendo, Kani, Dona, Tema, Fani, Tadei, Tai na wengine? Hatujaangalia, lakini bado nao wanakisanga mbeleni. Cha kufanya kuwa na mimi katika sehemu ya 6. Takujuza kwamba mziki wao ulikuwa umekaje kaje, yani pande zile. Mimi director wewe ni mtunzi ni Sam Dafu ndani ya S Mix hapo napata msimu wa pili mpaka mwisho sehemu ya 10 na msimu wa 3 pia utakuwepo. Kupitia 0677062012 pale WhatsApp kama unatumia iPhone njoo ipate simulizi. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 msimu wa pili. Nitarudi mwanangu.